Msoje siku ingine ukiomba unaombea mpaka Mama Ida, unaombea mpaka Raila Amolo Odinga, ndio maombi isipungue. Sasa wacha niingie kwa mada. Mr. Speaker, Gachagua nilisema hapa ya kwamba Gachagua anafaa arudishwe hapa ajibu mashtaka, kwa sababu Gachagua ametaka kuwa mjinga zaidi. Hata nilikuwa nafikiria ni mtu ameenda shule, kumbe hata ndiye huyo impeached hapa. Wabunge waliona huyu mtu ni dunderhead. Unaweza toka hapa uende mpaka Amerika, mahali unasikia kuna demokrasia, alafu unaanza kuongea mambo ya upumbavu, ati mambo ya vita. Asa sikia Amerika wakiongea mambo ya vita. Gachagua anasema ati sasa yeye hataki mambo ya watu kuongea, na tumesikia yeye kabisa akisema kuongea ni kupoteza wakati. Na hii kitu Raila Amolo Odinga amezungumza vizuri sana, akasema hii sio kama ile ya kitambo, hii sasa ni conclave. Na conclave huwezi compare na building bridges, kwa sababu hii ni mambo ambayo sasa imekuwa advanced. Unasikia Mr. Speaker? Sasa tunataka hivi mambo ya Gachagua kuenda huko ng'ambo ya kuenda kusema ati bila Mkikuyu Kenya hii hatuwezi ishi, ati kama hakuna watu wa Mount Kenya, Kenya hii sisi hatuchangii hata kujenga nchi, na sisi tunajenga hii nchi. Yeye anabomoa, anaenda huko ng'ambo, anasema namna gani? Anasema ati sasa economy kama hakuna watu wengine economy haiko hiyo, mpaka withdraw with immediate effect, kwa sababu biashara, kuna watu wanafanya biashara hapa Mr. Speaker. Yes, na hata ukiingia hapa town watu wengi wanauza dawa ya mende, sisi tunajua ni akina nani. Wale wengine ambayo si wanauza mask, si wanauza mask, wenye wanauza mask tunajua ni akina nani. Na pia kuna watu ambayo wanafanya biashara ambayo ni makubwa makubwa, ambayo ukienda ukae chini na wao utakuta wale ambao wameshikilia biashara ya mafuta, mafuta ambayo imeshikilia economy. Unataka tuwataje hapa? Mr. Speaker, tuwataje hapa?
Wataje.
Hii nchi hata hii mafuta ambayo mnazungumzia, Raila Amolo Odinga ndio stakeholder ya mambo ya gas na mambo ya mafuta. Kweli si kweli? Hata ile gas wananusa pale Kenyatta, ile wananusa hii ya oxygen, ni nani ako na silinda yake? Odinga ndiye ako na silinda ya hiyo gas, hata ile unanusa kwa hospitali. Alafu unakuja kuambia watu ati saa haifanyi, ndio nini haifanyi. Tunasema hivi, mipangilio ya nchi lazima tutaenda Bomas, wapende na wasipende. Hata hii wakati tuliboycott election, Mr. Speaker, watu hawakuchaguana Kenya hii, walichaguana. Tulisema sisi tumeboycott, hatupendi. Wao walienda wakachagua Ekuru Aukot na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akapita mtihani akakalia kiti. Walipinga? Hawakupinga. Hii mazungumzo sisi tutaenda Bomas. Na raundi tunataka hivi wakatae. Wakatae hata wasikuje. Gen Z tumeona wengine Gen Z wako na Nick. Yule kijana tu anaitwa nani? Niliona kijana ya Nick George. Anaitwa George. George niliona na Gen Z wamejaa akilaunch Nganya. Na wakasema Nganya sasa wanafuata njia ya Nganya. Nikaona Gen Z wengine wako na nani? Sifuna. Wako Chungwa House. Hapa sio ma Gen Z. Sasa Gen Z saa hii wale watasikia sauti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wao ndio Gen Z ambayo watapata kazi. Na wale wengine wanataka kusikia sauti ya watu wengine hapa kama Martha Karua, mama ambaye alienda Tanzania na akafukuzwa, atakuja kutuambia nini hapa? Mama ambaye aliandika sijui MOU ya kwamba Kenya hii iwe ni inatawaliwa na sehemu moja. Sasa hiyo ni watu ambao wanatuambia hapa. Mr. Speaker, hiyo tuna condemn. Wacha niingie kwa upande ya lineup. Nimesikia kuna lineup inatajwa. Hakuna lineup itatajwa hapa. Hapa Gachagua ni greedy. Gachagua ndiye anataka akalie kiti, ni vile hakuna vile anatapenya. Yeye nilisikia akisema huko ng'ambo namna gani? Ati hii nchi yeye ndio anaweza tengeneza. Anatengeneza namna gani? Yeye alikuwa deputy president, alifanya nini? Alikuja hapa na mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, mambo ya shares na mambo mengine za upuzi. Sasa hata we thank God, bunge la Kenya imekuwa advanced. Si walimuimpeach? Yeye saa hii hayuko. Sasa Eugene Wamalwa.
Hiyo ni kitu ya kusema ati kuna line up. Martha Karua. Hiyo ni line up. Natembeya. Hiyo ni line up. Watu ambao wanaongea mambo ya line up. Hii Ruto hata mpaka saa hii hajapata mtu ambaye ana uwezo wa kusimama na yeye. Kalonzo ndio mimi nilikuwa naona at least anaweza simama juu ni senior kiasi. Lakini sasa ndio nimekuta ni mtu ambaye anapenda siasa ya pesa. Akipewa bag ya pesa hivi, akiangalia kando hivi, anaanza kusema Raila ndio msaliti. Badala sasa aongee kuhusu serikali, anaongea kuhusu nani? Raila. Akipewa bag ya pesa, anaangalia pande hii, badala aseme Mutuse, where are you? Tuorganize ourselves. Sisi kama jamii ya Wakamba. Ati anaitwa cousin, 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 cousin. Cousin gani? Wakati walikuwa wanakula Blue Band Musonye, wakati watu wa Mount Kenya walikuwa kwa Blue Band, walikuwa wanaita Kalonzo Kamoikamba. Hiyo ndio kweli ya maneno. Wakati walikuwa wanakula mzuri, walikuwa wanaita Wakamba namna gani? Kamoika?
Kamoikamba.
Kamoikamba. Saa hii mambo imeharibika, wanaita aje? Kasi?
Kazi.
Kasi. Kwani wanafikia watu ni wajinga bana? Hapa hakuna mtu mjinga. Kama mtu ni Kamoikamba, aitwe tu Kamoikamba mpaka mwisho. Wacha kudanganya watu hapa. Tunataka hivi. Kalonzo Musyoka yeye mambo yake ni kama imepiga ukuta. Wengine wako ng'ambo, wanapanga mkakati, wanakaa chini na expert. Unajua huko ndio kuna expert wenye watakuja kusimamia mambo ya flag bearer. Na wale ndio saa hii wanapewa pesa huko na Matiang'i, kuja unichague mimi Matiang'i. Haya, Karua anatoa pesa anapatia hao watu expert ng'ambo. Ukikuja Kenya mseme ni mimi. Gachagua anasema mkikuja huko ng'ambo mkuje mseme ni mimi. Si pesa ni exchange hands. Then wanakuja kusema hapa kuna mkakati itawekwa hapa ati iwekwe mkakati sasa ndio watoe flag bearer. Flag bearer tunajua mwenye ako na pesa nyingi.
Zima hiyo wifi.
Mwenye ako na pesa nyingi ndio atakuwa flag bearer.
Ah, inashinda ikikatakata. Inashinda ikikatakata.
Hakuna vile, Mr. Speaker, sijawahi iona, hakuna criteria watatumia useme ya kwamba sasa wewe uko na pesa nyingi, uko na kura nyingi, alafu wewe urudishwe nyuma. Hiyo ni uongo bana. Mimi najua Gachagua ndio ako na pesa kuliko hao watu wote. Kura ya Mount Kenya, Gachagua ndio anacommand. Sasa Kalonzo anangojea expert akuja hapa ampatie aibu. Akingojea ile aibu atapata hapa, atapata aibu kubwa sana. Manake yeye siasa ya Kenya hajaelewa. Matiba alienda ng'ambo. Akirudi, nini what happened? Alisema hajui mambo ya Odinga. Odinga apotelee mbali. Ama kutoka ng'ambo. Mzee apewa pesa. Pesa ambayo iko ng'ambo. Wataenda watapata pesa, lakini kung'oa Ruto kwa mamlaka, let me assure them.
Si unachukua moja moja.
Na ni mchana. Pesa hata Tom Mboya si alikuja na pesa nyingi sana kuja kung'oa Kenyatta. Aling'oa. Matiba si alikuja na pesa nyingi kung'oa Moi, aling'oa. Sasa Raila sijuzi alikuja 1 minute. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mambo ya conclave. Conclave? Conclave. Sio ndio inaitwa? Conclave.
Conclave chairman.
Hiyo conclave ndio utafanya kazi hapa Kenya. Mwenye hataki hiyo conclave, yeye atafute nchi yake ya Museveni. Kwa Museveni ndio kuna conclave. Watu ambao wanaitwanga paramilitary. Wao wanajua kila kitu na kusolve na vita. Watafute vita Uganda, waende Somalia ama waende Congo. Hapa Kenya, kazi yetu wa Kenya ni kuenda amani. Njia ya amani, njia ya conclave peke yake. Na mwenye anaweza leta hiyo conclave ni Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, ngoja nimalize Mr. Speaker. Unajua wewe unakuja wakati sasa nimesikia kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kusema. Kuna jambo ambalo iko hapa ambao niseme wazi ndio mimi nitoke niwawachie microphone. Mr. Speaker, mambo ambaye lazima tujue 2027, mzee alisema 2027 bado anafanyia serikali massage. Si ni kweli? Odinga is only the man who can massage this government. Na wanataka massage isifanyike. Nani anakubali? Lazima Raila afanye massage mpaka 2027. Na akimaliza massage, basi atarudi hapa atuambie kama ni left, left. Kama ni right, right. Na mimi najua hivi, Odinga si mtoto ya kuonyeshwa njia. Sasa yeye aenda wewe unge Gachagua mkono. Aenda unga Kalonzo mkono. Kalonzo Odinga hawezi unga mkono. Yeye ndiye ataunga Odinga mkono. Huyo mtu anaitwa Oscar Sudi. Oscar Sudi ameweka mkakati mzuri sana. Saa hii usalama imeimarika ama haijaimarika? Siko.
Sudi sio minister ya interior, but najua amechangia pakubwa sana upande wa usalama, maana alisema hivi, Wakenya wakitaka amani, watu waheshimiane. Enda Rift Valley saa hii, meno kila mtu watagusana meno kwa meno, juu ukijaribu kugonga mtu ta kichwa, Rift Valley imeharibika. Ukijaribu hapo Nairobi kwake Jaluo kichwa ti, Rift Valley imelipuka. Sasa hakuna kugonga mtu hapa, ni watu kuongea, na hiyo conflict peke yake ndio amani. Asante sana Mr. Speaker, asante sana, asante sana.